Na napenda kuchukua fursa hii kwa kutoa taarifa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekamilisha rasmi kazi ya uandikishaji wa wapiga kura kupitia mfumo wa BVR. Na jana ilikuwa siku ya mwisho kwa mkoa wa Dar es Salaam, na nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wananchi wote wa Dar es Salaam waliojitokeza kwa wingi. Na lengo tumepitia na kulivuka ambalo tulikuwa tumepanga kuandikisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mpaka jana tulikuwa tunafunga kituo. Kwa Dar es Salaam tulikuwa tumekisia kuandikisha wananchi 2,810,423, lakini mpaka jana tunafunga vituo na kumaliza uandikishaji tumeandikisha wananchi 2,845,256, sawa sawa na asilimia 1.12. Na hata ukiongelea katika wilaya moja moja, na yenyewe wilaya moja imevuka malengo, wilaya nyingine imefikia kabisa malengo. Kwa mfano wilaya ya Ilala tulikuwa tumeweka malengo ya kuandikisha wananchi 811,716, lakini mpaka jana tunamaliza uandikishaji umeandikisha wananchi 801,075, sawa sawa na asilimia 98.7. Kwa Kinondoni tulikuwa tunakisia kuandikisha wananchi 1,102,565, tumeandikisha 1,157,617, sawa sawa na asilimia 105. Na kwa Temeke tulikuwa tumekisia tuandikishe wananchi 896,142, tumeandikisha wananchi 886,564, sawa na asilimia 98.5. Sasa uandikishaji tulikwenda mpaka Zanzibar. NEC kwa mujibu wa sheria inaandikisha wananchi kwa upande wa Zanzibar wale ambao hawana sifa za kuandikishwa kwenye daftari la uchaguzi la ZEC, ya maana Tume ya Taifa, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Sasa tulikuwa tumekisia, kwa mfano Unguja tulikuwa tumekisia kuandikisha wapiga kura 15,218, tumeandikisha 20,956, sawa sawa na asilimia 137.1. Na Pemba tulikuwa tumekisia kuandikisha wananchi 11,192, tumeandikisha 19,486, sawa na asilimia 174.1. Kwa ujumla sasa kwa Zanzibar wananchi wote ambao wameandikishwa daftari la NEC ni 26,000, tulikuwa tumekisia kuandikisha wananchi 26,473, mpaka tumemaliza uandikishaji ni 40,442, sawa sawa na asilimia 175.1. Sasa kwa nchi nzima uandikishaji sasa tulikuwa tumekisia kuandikisha Watanzania wote kwa maana Zanzibar na Unguja na Zanzibar na Tanzania bara wananchi 23,913,184. Tume imefanikiwa kuandikisha wananchi 23,782,558, sawa sawa na asilimia 99.5. Kwa kweli tumefanikiwa, tunawashukuru wananchi wote wamejitokeza. Wito wangu kwa wananchi, moja, kwa wito walioitikia kwenda kujiandikisha kupata kadi, basi wajitokeze kwa wingi hivyo hivyo siku ya tarehe 25 ya kuchagua rais, mbunge na diwani. La pili, tunasisitiza tena wasikubali kuombwa kadi zao na mtu yoyote kwa namna yoyote. Asije mtu akakwambia nipe kadi yako, sio nifanyeni, wasikubali. Awe mzazi wake, awe mkuu wake wa taasisi, au mkuu wake wa chama, asikubali kwa namna yoyote. Kadi yake ndio demokrasia yake kwenda kumchagua ambaye anamtaka. Sasa baada ya uandikishaji, kinachofuata sasa ni kwa mujibu wa sheria, ukiangalia kifungu namba 11A cha sheria ya Taifa ya Uchaguzi, sura namba 343 kinasema baada ya daftari kukamilika litawekwa wazi kwa wananchi, kwa maana kuliangalia na kufanya masahisho pale ambapo panastahili kufanya masahisho. Sasa tume imeshachapisha madaftari katika mikoa 24 ya Tanzania bara mpaka jana. Kumebakia mkoa mmoja wa Dar es Salaam kwa sababu ndio tumeweza jana kuandikisha, na mikoa yote mitano ya Zanzibar. Na daftari litatumwa kwenye mikoa yote huko na BVR kiti, kwa maana kwamba wananchi wapitie taarifa zile na kujiridhisha. Sasa ndio display hiyo tunaonyesha, na wafanye marekebisho pale ambapo mtu pengine jina lake amegundua limekosewa, aidha amepoteza kadi. Sasa anaenda pale kila ana uthibitisho wa polisi kwamba kadi yangu imepotea, Anaweza kaangalia takwimu zake kama zipo akafanyia marekebisho na kupewa kadi nyingine. Hatufanyi uandikishaji upya kwa sasa. Hii naomba iwe ndio bottom line kwamba hatufanyi uandikishaji upya. Kwa naomba nitoe wito. Na mwisho sasa tuko kwenye zoezi la kutoa fomu kwa wagombea urais. Tumeanza tarehe 1 mwezi wa 8 na mwisho wa zoezi hili ni tarehe 21 mwezi wa 8 2015 saa 10 kamili jioni. Kwa nitoe wito kwa vyama vyote ambavyo vimependekeza wagombea urais vije vichukue fomu kuweza kuchukua katika muda uliokuwa umebakia huu mpaka hiyo tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2015 saa 10 jioni. Asanteni.
Labda wito wako sasa hivi, kwa mfano kwa Dar es Salaam peke yake kumeonyesha watu wengi wamejiandikisha mara mbili, lakini vile vile kuna baadhi ya maeneo wa Tanzania ambao sio raia wa Tanzania wanatakiwa kuwatambua ambao wamejiandikisha kama sio raia wa Tanzania.
Sawa sawa.
Unawaambiaje wa Tanzania?
Mimi naomba jukumu la kwanza la ulinzi wa nchi la Mtanzania mwenyewe. Hilo ni jukumu la kwanza kabisa. Tuna vyombo kweli vingi, kuna uhamiaji, kuna polisi, lakini jukumu la kwanza la Mtanzania ni jukumu la kulinda nchi yake na kumtambua ambaye sio Mtanzania. Akiona mtu ambaye hajatambuliwa, anajua na kitambulisho cha kupiga kura na ambaye sio Mtanzania, atapeleke kunakotakiwa. Na ndio maana kutangaza ile daftari. Tunapoliweka wazi daftari ni kutambua na ambao unadhani sio Watanzania, unawaripoti kunakohusika, unakwenda magereza, maeneo ya uhamiaji, fulani sio Mtanzania. Taarifa zake zikija tume, ndio maana bvr Kit iko pale, jina lake linakuwa linaondolewa pale, anafikishwa kwenye chombo kinachohusika.
Tume imetoa namba ambayo wananchi kielektronic watatambua kama wamejiandikisha. Ni kweli tume imefanya hivyo?
Tume imetoa na hii imetumika hata mwaka 2010. Sasa nashangaa watu wanaanza kusema kwamba oh, ukijue namba ukiweka utakuwa umepiga kura. Si kweli, hatupigi kura kwa kutumia electronic. Labda niseme kwanza hilo. Hatutapiga kura kutumia mifumo ya kielektroniki. Tutapiga kura kwa kuweka vema kwenye karatasi, ballot paper, na kwenda kutumbukiza, na itahesabiwa kwa hivyo hivyo kama ilivyokuwa inahesabiwa kama 2010. Kwa hiyo watu wasidhanie eti kwamba eti bvr Kit itatumika kwenda kupiga kura. Hapana. Kwa hiyo ile namba ni sahihi, namba ya tume, unabonyeza
X152 X00 hash.
exactly 0, inakwenda pale itakuelekeza kwamba unataka kugundua taarifa zako. Ukigundua ni sahihi, ni sio sahihi, inakupeleka kwenye namba unatuma taarifa zako sio sahihi, unakwenda pale kwenye kata, unakwenda kuendesha kadi yako, unapewa taarifa zako. Kwa hiyo namba ni sahihi, waachane na huo upuuzi. Na tungetoa wito sasa kwa TCRA kuwafuatilia watu wa namna ambao wanapotosha. Yani modern media isitumike kuharibu nia nzuri ya kweli. Na hiyo inasahihisha sana, kwa sababu unaweza kuwa kijijini, uko shambani, kwa namba hii unaweza ukaangalia kadi yako kama ni na kama imekosewa na kama kweli kituo kile umepangiwa kipo, inakusaidia kufanya marekebisho.
Sasa hili daftari limewekwa wazi kwa muda gani na kwa siku ngapi, alafu na muda gani wananchi wanatakiwa kufika katika hivyo vituo vyao kwenda kuhakikisha?
Tunatarajia kuweka daftari kuanzia tarehe 7 mwezi huu, na tunatumia siku 5 kuweka wazi daftari, siku 5, na ili tuweze kupata fursa ya kufanya marekebisho pale ambapo pana mapungufu.
Zitatosha kwa nchi nzima?
Ya, tunatumia kwa sababu tunapewa kwenye kata.
Sasa labda na mpaka sasa mmeweza kugundua ambao wamegushi ni wangapi na ambao sio Watanzania,
Takwimu hatujazipata sahihi, lakini wapo ni wengi. Na hawa tunapeleka huko, wanawatambua na kuwafikisha kwenye vituo vya sheria.
Kulikuwa na hoja ungeifafanua na hapo, walikuwa wanalalamika wanafunzi wameandikishwa maeneo ambayo sio.
wanafunzi wa vyuo.
Wasisitizie kwamba wa vyuo vikuu kwamba ili zoezi la display ndio watumie kuhamisha taarifa zao.
Sasa.
Labda niseme kuhusu swala la wanafunzi kuweza kusema wameandikishwa sehemu ambayo sizo, ambazo labda mtu anasoma Dar es Salaam kaandikishwa Kigoma. Sasa wakati kupiga kura pengine atakuwa Dar es Salaam au atakuwa Kigoma. Wanaweza wakatumia fursa hiyo ya kuweza kufanya marekebisho katika maeneo ambayo ya kupiga kura. Lakini pia niwaambie hatuandikishi upya. Labda nirudie tena, tunafanya masahihisho kama hayo, lakini hatuandikishi upya wapiga kura. Zoezi la kuandikisha wapiga kura limeisha. Tutafanya display na kufanya masahihisho kama hayo.
Mkurugenzi, nataka nipate elimu kidogo kuhusiana na mfano sisi